The Bantu, The Bantu.
Kufahamu Mr. Chris.
Okay, kwa mfano hakuna mahusiano ya siku mbili. Huo ni urafiki tu. Sema watu wengi tunakimbiliaga sana kuyatemu kama mahusiano.
Baby kibao nini humo.
Umeona eh? Kwa sababu mahusiano lazima yaanze na urafiki, mkitoka kwenye urafiki ndio mnaingia kwenye mahusiano.
Okay.
Kwa maana mnahusiana. Umeona? Sasa watu wengi tunakimbiliaga, tuna jump chap huko kwenye mahusiano, unaanza kutangaza niko kwenye mahusiano. Utakiwa uanze kwanza na urafiki. Kwenye urafiki pale ndo utaelewa kwamba huyu mtu niingie naye kwenye mahusiano au niangalie 50 zangu.
Sasa hapo kwenye urafiki
Na mna huko kwenye urafiki mnakuwa mnafanya nini? Subiri kwanza. Mnakuwa mnafanya nini hapo kwenye urafiki?
Kwenye urafiki mnaweza mkafanya vitu vingi, na hii ndio shida sasa, kwa sababu sasa hivi watu wengi tunafikiri kwamba sana wakiingia kwenye mahusiano, jambo la kuu, vijana wengi sasa hivi ambao wako kwenye mahusiano, kitu pekee wanachokifanya pamoja ni hilo hilo tunalolisema.
Kushiriki. Yani kushiriki.
Na ndio maana kwamba watu wa design hiyo wakishamalizaga lile tendo, unaanza kumuona mwenzio anaboa.
Unaanza kumsikia.
Afu bana kweli bana.
Unaanza kumsikia.
Yaani hiyo ni kweli.
Umeongea kwa hisia sana ndugu yangu.
Yaani unakuta mimi mtu nilikuwa namkubali. Namkubali kweli, lakini tukisha shiriki tena naona kama mimi nilikosea, kama ni mzigo.
Yeah.
Yaani text yake inapoingia kwangu, ile kama vile ananifokea. Kama mtu mambo na wewe.
Lakini anasema mambo.
Lakini unakuja unajua zile mambo, wewe vipi? Kumbe ameona tu bibi vipi?
Wewe vipi?
Yaani kwamba hali yako.
Da.
Si that.
Kwa hiyo sasa watu wanatakiwa wajue, kabla sijaenda kwenye hiyo ya pili, watu wanatakiwa wajue kitu kimoja.
Tunapitia mengi sana.
Mahusiano yanakuwa developed na vitu, yani lazima muungane kihisia na muungane kiakili. Kuna emotional bond na mental bond. Umeona? Kwa hiyo wengi wanakimbiliaga tu kwenye emotional bond, hawafiki huko kwenye mental bond. Ndio maana unaweza ukawa na mtu story hazipandi yani.
Yes.
Unajua yani anaboa. Kwa sababu kwenye mental level hamjawa attracted.
Ushuhuda.
Mko tu attracted kwenye emotional level.
Afu kweli.
Unajua eh? Yani rafiki yangu ukikutana na mtu ambaye kweli mko mmefikia kwenye hiyo mental level, mnapotea kwenye mazungumzo kabisa. Yaani mpaka mfika time, hey, bwana saa 12 tuondoke baby.
Ndio maisha.
Lakini kuna jitu rafiki yangu anaona, sijui hapa nijipigishe simu ya uongo, hapa nijifanye ninatakiwa sehemu.
Ya kweli.
Da.
Na bahati mbaya nyingine ni nadhani ni hiyo hali ya siku hizi watu wengi unakuta kwamba mmefanya tendo alafu mnakaa kudiscuss hatima yenu. Yaani mkutana baba ile mmekaa kidogo tu kasogea meza yako, kanywa kanywa, tumekodi usafiri kimtandao, tumeenda ndani.
Tuondoke.
Sasa asubuhi sasa unaanza kuona kumbe niliondoka na huyu. Naanza kuambia sasa tunafanyaje? Sasa pale tayari unakuta ni ngumu. Kwa sababu tumeanza kwenda situation ya mwisho alafu tunaanza kurudi nyuma.
Nyuma.
Lazima iwe mzigo tu.
Yeah. Okay, kwa hiyo kwenye swali lako la pili kwamba mahusiano yanajengwa na misingi mitatu. Ya kwanza nimesema ni upendo.
Yeah.
Wa pili ni hekima. Vijana wengi siku hizi hatuna hekima.
Hapo ndio kwenye shida.
Unajua
Hivi hasa hekima waga ni nini? Maana kama watu hekima, heshima, taadhima tunazichanganya sana hivi.
Tafadhali.
Hekima ni ukomavu tu wa fikra.
Tafadhali.
Na fikra ikiwa komavu maana inakuwezesha wewe kunavigate vizuri kwenye maisha. Utaweza kutawala hisia zako. Hilo ndo la kwanza. Kwa sababu watu wengi tunasumbuliwa sana na kwenye eneo hilo la kutawala hisia. Tunalipuka sana. Ushaona eh? Tunalipuka sana. Kwa hiyo utaweza kutawala hisia zako kiasi kwamba mtu mwenye hekima hawezi kugombana na, kwanza anaweza hata kuwasilisha hoja yake vizuri. Kwa mfano, let's say Kido, uko na boyfriend. Kila mwaka anasahau birthday yako.
Sema hivyo.
Si ndio eh?
Usinikumbushe machungu.
Kila mwaka anasahau birthday yako. Alafu wewe kwa sababu huna hekima, ni mtu wa kuripuka, ni wewe utaanza kushout, yaani kila mwaka wewe unasahau birthday. Yaani mimi sio nimekuchoka wewe mwanaume, nimekuchoka.
No. Vurugu.
Kwa hiyo sasa jamaa ile akiipokea anaona kama anashambuliwa, yani kama unamwataki.
Makelele.
Umeona? Sasa kama uko na jamaa ambaye ana hekima atatulia, afu baadaye akishaona umepoa ndo atakwambia baby sorry, nafikiri nitajitahidi next time nitakumbuka au vipi vipi.
Lakini sasa ukikutana na mwehu mwenzio, ndo hapo hapo mnaweza mkafikia hata kwenye makofi, kwenye nini. Umeona wewe unanichukuliaje mimi mwenyewe birthday sifanyi, mamangu mwenyewe simfanyii, nikufanyie wewe nani?
Alo.
Which is true.
Ushaona? Yeah.
Eh?
Which is true.
Hivi imagine, mimi tu mimi sikumbukagi ujue. Okay, sio kwa ubaya basi mpendi, lakini hebu imagine we have a load.
No.
Kama unahisi kwamba labda nitasahau na hutaki mimi nisahau, nitengeneze mazingira.
Mazingira gani?
Hata lakini usikumbuka
Lakini usikufanye,
Niwekea alarm.
kwamba tarehe 9 eti mwezi Mei ni birthday yako baby,
No
lakini
na mimi
bana.
isikufanye
kichwani pia
Hapana
ukashout.
sijalipa kodi.
bana.
Sasa ndo tunarudi pale kwenye hekima kwamba unapoingia kwenye mahusiano lazima ujue vipaumbele vya mtu wako.
Yeah.
Yes. Oh.
Ni muhimu sana. Lakini pia wewe pia lazima ujue namna nzuri ya kuwasilisha hiyo hoja yako.
Yeah.
Kwa mfano, kama mtu amesahau, badala ya kumshambulia na maneno, kaa naye chini, mwambie baby, unajua hii ni mara ya tatu unasahau birthday yangu, eh? Hivi nifanye nini ili nikusaidie uweze kukumbuka next time? From there mtaanzisha discussion sasa. Umeona eh? Alafu unamtengenezea yule jamaa a guilt. Ajisikie guilty kwamba okay,
Yeah, papa.
Yeah.
next time bwana inabidi nifanye.
Hiyo kitu kinabidi wenzake wafanye.
Umeona eh?
Ha?
Yaani ha?
Ndugu jamaa na marafiki wafanye ili ajione kwa nini hajafanya.
Ndio jamaa rafiki tena kati na kuhusu wewe.
Umeona?
Kido, kidogo unanitisha.
Asi ndio wanifanyie.
I say unatuogopesha.
Yaani kwamba nifanyie birthday na watu wengine ili aone kabisa kwamba hii ilikuwa ndio iwe party yake yeye na hajashiriki.
Lakini pia yake pia na wewe kidogo anafanyaga. Kwa sababu unajua mtaalamu, tuko na watu ambao mimi naona mara nyingi kwenye mahusiano, sio wanawake sio wanaume.
Wewe unajua sisi wanawake tuko na vierere.
Tunaangalia sana sisi, yani unanikosea, unanionaje, lakini hatuzungumzi maslahi mapana ya penzi. Yaani malengo ya pamoja yale. Huwa wengi wao wanaonaga wao wanakosewa, wanadhulumiwa, hawachukuliwi serious, lakini hawezi pia upande wa pili nini ambacho kimepelekea kuwa hivyo. Mfano, anaweza akajua kabisa ulikuwa busy kwa ajili ya kukamilisha kodi ya maslahi mapana ya nyinyi kuweza kukaa sawa kwenye nyumba, na kodi ikapatikana kwa ugumu ugumu, lakini bado pia kuambia tu kwamba kwa nini ukupitia barabarani wakati tunakuja ukanunua kiazi cha kuniletea baada ya kuwa ushapata hiyo kodi. Sasa nimekamilisha tukio zima la kifamilia, lakini haka kapipi tu kanziani kukuletea nimefeli, tayari umejinunisha Zubeda.
Lakini Ndio hiyo hiyo tunarudi pale pale kwenye hekima sasa.
Sasa yeah.
Hekima, yani ukiwa na hekima utayatazama hayo yote. Umeona eh? Alafu utakaa chini utasema okay, kwa hili tu wacha nimuelewe.
You know what?
Ndio pale pale tunarudi kwenye hekima. Brother, hekima ni kitu kikubwa sana, asikudanganye mtu.
Kama kweli kama nzuri.
Ni kitu kikubwa sana. Kitakusaidia kuwa na mawasiliano mazuri na mwenzio, kitakusaidia kuweza kudhibiti hisia zako kama hasira, hofu na vitu kama hivyo. Umeona?
Kitu nasikia mdogo wangu.
Kwa sababu ni emotional maturity kwenye hekima. Kwa hiyo hekima ni kitu kikubwa sana.
Sisi tuongeze na hekima.
Lakini pia hekima
Tunakufunda dada yetu ukitoka hapa ukawe mwema ndoani huko.
Na akawe na hekima.
Hekima.
Sasa cha tatu ni malengo.
Yes. Okay.
Okay.
Unajua siku hizi vijana wengi wapo kwenye mahusiano ambao wao wenyewe hawajui yanahusiana na nini.
Na nyewe neno hiyo.
Kali hiyo.
Ungesema kwa sababu kamate watu, labda kwamba mvute Baviki. Viki, tuambie uhusiano wako.
Inahusiana na nini?
Inahusiana na nini?
Hapa pige simu mbili tatu kwanza. Hawezi wamsaidie kujibu. Watu wengi wenyewe tunaendaga tu. Yaani tunaenda tu kwamba with the flow.
Siku hizi we go with the flow.
Sasa
Sema hiyo.
We go with the
Unaweza kwenda kupata ushauri kwa mtu labda, hii bwana amepitia kile, brother, go with the flow.
nenda nenda na flow.
Yaani nenda nayo hiyo, ukienda
nice. Kwa malengo ni muhimu.
Malengo ni muhimu sana sana, kwa sababu kufanya jambo lolote bila malengo ni kama kichaa fulani.
Okay.
Ni sawa na wewe utoke nyumbani afu hujui unaenda wapi.
Au kazi bure. Au unafika Quantum Infinity hapa hujui hata wewe ni kitengo gani unapaswa kufanya nini.
Upo tu.
Sasa tukienda juu upo, unarudi chini unashuka.
Chini upo.
Sasa brother.
Sasa wewe si ndio kichaa? Umeona eh? Kwa hiyo mnapoingia kwenye mahusiano kwamba tayari mmeshakuwa na emotional bond, mmekuwa na mental bond, mnakaa chini sasa kutengeneza malengo kwamba okay, kwa nini tuko pamoja?
Yeah. Yeah.
Tunataka kufanya nini? Tunataka kufika wapi? Ushaona eh? Hayo sasa ndio yatawasaidia at least kuwaleta pamoja mara kwa mara.
Okay.
Ndio maana siku hizi vijana wengi kwa sababu mahusiano yao hayana malengo, kitu pekee ambacho wanafanya pamoja ndio hiyo tumesema hilo tendo, basi wakimaliza hapo unaboa, kila mtu anaangalia hamsini zake.
Oh.
Tukimisiana tunapigana simu.
Umeona eh? Haitakiwi iwe hivyo, inatakiwa iwe zaidi ya hivyo kwamba okay, ukiacha tendo kitu kingine kipi tunafanya pamoja?
Hivi kwa mfano, tuwe mfano.
Ndo labda okay, kuna hiyo hekima, kuna upendo.
Upendo.
Sasa tuseme labda wa kuigiza au kutokuigiza, lakini tayari upo. Lakini kila ukijaribu kuleta kwenye hili swala la tatu hapo la malengo, unaona kama mwenzako kuna shida au hiyo part hapo anaiskip sana.
La malengo.
Tuendelee kubaki ama tuondoke?
Sasa unajua binadamu jinsi alivyo bwana, iko very complicated, eh? Mtu anaweza akakataa jambo amaanishi kwamba hakutaki wewe. Ila tu inawezekana hayuko tayari kwenye hilo jambo kwa sasa, kwa wakati huo, lakini uko mbele labda. Unajua? Kwa mfano sasa hivi wenzetu nchi zilizoendelea huko wazungu wanapata shida sana kwenye swala la kuwa na mtoto. Yaani unakuta watu wako kwenye mahusiano wanapendana kweli, yani sana wanapendana, lakini unakuta dada yuko tayari wakati huo kuzaa, alafu mshikaji akipiga hesabu zake anaona ingoma saizi tukizaa hapa sitoboi.
Kataa.
Kwa sababu wenzetu kule maisha yako systematic, ukizaa hiyo ya kwako, tofauti na huku. Huku unaweza ukapiga mimba msichana ukachukua mtoto ukampeleka kwa mama yako kijijini au dada yako
Mpa bibi sio nani
Na akakua.
akamlea. Wenzetu hamna hizo, hiyo ni jukumu lako. Kwa mtu anakaa anaona kwamba okay baby listen, me I'm not ready for now, let's wait. Lakini wewe unaona kabisa kama kwa mfano kama nyinyi wanawake mnasumbuliwa sana na age. Kuna age ikifika unatamani kuwa mama, afu unaona mshikaji kama mbona ananichelewesha.
Hey.
Kwa vurugu inaanziaga hapo. Kwa hiyo sasa hiyo haimaanishi kwamba hawa watu hawapendani, isipokuwa tu ni kwamba huyu mmoja ana hofu ya majukumu na huyu mwingine yuko tayari.
na mwingine yuko tayari.
Umeona eh? Kwa hiyo wala huna haja ya kukimbia, lakini kaa chini tu, elewa sababu inayomfanya huyu mtu akwepe hiyo kitu ni nini haswa.
Sawa bibi.
Hatari sana. Hapo watu wengi najua mtakuwa mmegundua kwamba your life has been a joke for a very long time.
Very true.
Your relationship, the one you called relationship, it was a joke kabisa. Yani haujawahi kufika hata kwenye stage wako unasema nampenda huyu kaka, siwezi kula, kaniache, imekuwa moja mbili tatu.
Ingawa hiyo mimi nilichokiona siku hizi ni kama vile tunawindana. Yaani wanawake wanaangalia wanaume okay, na sisi tunawaambia all right. Yaani tunaenda hivyo yani kwa kutazamana.
Unataka tuende kulia, eh? Tuende sote.
Mwanzoni hapa naongea kitu si utani. Ni kweli mimi mahusiano yangu mafupi zaidi ni dakika 45.
Yeah.
Nimewahi kuwa na mtu wa mahusiano kwa dakika 45. Then sasa
Tumesema hayo sio mahusiano.
Au huo ni urafiki.
yes ni urafiki, lakini why sasa ilikuwa hivyo?
Yeah.
Ni kwa sababu yeye alijump. Yaani ndani ya dakika 45 alishaniita mume, akaniambia gesi yake imeisha.
Baby.
Aliponiambia gesi yake imeisha, 22,000 gesi ndogo tu, nikaona huyu.
Ukapotea.
Alafu kwa Kigamboni mimi niko Salasala.
Ukapotea.
Hiyo picha sio
Ukapotea.
Sasa nikwambie kwa Tanzania, I don't know, nafikiri kwa Afrika.
nikapepea brother.
Afrika sisi umaskini umetuathiri big time, ila hatuelewi tu.
Yeah.
Okay.
Hatuelewi umaskini umetuathiri big time. Na ndio maana hata sasa hivi tumehusisha sana mahusiano na fedha.
Yes.
Hii yote ni athari za umaskini. Fedha ni hitaji la maisha kwa ujumla, sio mahusiano peke yake.
Yeah.
Kitu unasikia?
Ni hitaji la maisha kwa ujumla.
Nasikia jamani.
Ushaona? Lakini sasa siku hizi tumehusisha sana fedha kwenye mahusiano. Na ndo pale kwenye ile upendo ile. Watu wengi tunafeli kwenye upendo kwa sababu vipimo vyetu vya upendo haviko sahihi.
Sawa sawa.
Ushaona eh? Yeah. Wapo wasichana mimi nawasikiaga mtaani huku. Yaani yeye kipimo chake cha upendo ni kwamba mshikaji akimuomba hela,
Anatoa.
Ananipa.
Yaani anajali kweli.
Sasa nampa nani?
Unajua kuna kujali kweli na mtoto ana uwezo.
kwamba nikimuomba hela atatoa.
Anampa nani?
Usichanganye mambo.
Anampa nani fedha?
Yaani kwamba akitoa ndo ile au ananipenda. Lakini asipotoa anipendi.
Ndio maana wewe fanya research. Sawa, nyinyi waandishi wa habari, waulizeni wadada mtaani, muulize kwamba unajuaje kama jamaa yako anakupenda?
Yeah.
Utasikia ananihudumia, ananijali mimi, anafanya nini?
Anakwambia hapa.
Asipokupa,
Kumbe anaweza kufanya hivyo na bado akawa hakupendi.
Hivyo na bado hakupendi.
subiria, asipokupa kuna mtu anampa. Sasa chagua.
Si kweli. Si okay, mamake mzazi mfano anampatia.
No. Achana na wazazi.
No. Yaani kama hana, kama
Mwanaume asipokupa,
Umesikia Kido?
pesa ni muhimu kidogo kwenye mahusiano, njoo nazo kina dada.
Kido. Kido, hakuna ubaya.
Njoo nazo leteni hizo hela.
Umesikia Kido? Hakuna ubaya.
Watuletee sisi.
Kido, hakuna ubaya kwenye kupeana. Hakuna ubaya.
nipe.
Isipokuwa sasa namna ambavyo, kwa mfano kuna wasichana siku hizi wanaomba hela kiholela sana.
Ah, blaza anaomba hela kishenzi.
Kiholela sana. Na hii na mimi
Mimi nishaambiwa sauti umeme umeisha.
Mbona mnanikatisha tamaa jamani?
nisikilize. Umesikia? Wanaomba hela kiholela sana, na hii inaonyesha kabisa kwamba they don't respect your money.
Yaani kuna namna ambavyo msichana anaomba hela, unaona kabisa huyu haheshimu jasho langu.
Haheshimu pesa. Yes, pesa yako haheshimu.
Ushafahamu? Eti mtu kwa mfano unakuta msichana yuko na shoga yake, shoga yake anambia nisindikize Mlimani City.
Ni kweli.
Sawa? Alikuwa hana shughuli, yupo tu nisindikize Mlimani City, wameenda Mlimani City. Kufika Mlimani City pale, kapita kwenye ile restaurant kaona kuku amekaa hivi.
Tayari.
Anakupigia wewe simu.
Sasa nimpigie nani?
Sasa aliko kule nani Man City?
Nimpigie nani?
Tena bora simu.
Nimpigie nani?
Afu mimi jambo sielewagi.
Umesikia Raul? Yaani unakuta mtu anaanza kwa majina babe.
Yaani mimi
Ukishasema tu sina, anaanza
Yaani nimeona kuku ananiwa hapa.
Blaza, mimi nakupatia kodi.
poa.
Ukiona msichana tu ameita tu baby, usijibu haraka haraka bro.
Alafu wakati huo unaweza kukuta mwamba mwenyewe hujala tangu mchana.
Usikurupuke.
Usijibu, yaani usiwe mkenga wako. Kwanza msichana anakuta baby, usiingie mtegoni. Baada kidogo atamwenda ataanza kujielezea.
Rama.
Tulia kidogo kwanza. Ili leo sasa nilikuwa busy. Lakini baby ujibu yes, anaomba tayari.
Kwani umeniita? Si kweli?
Mi bwana hela yangu.
Hapo na wenyewe wanajua hayo majina ukipewa unajisikia vizuri. Kwa hiyo anaanza nalo hilo.
Lakini sio yote anaakisi hivyo.
Mi bana anza nalo usianze nalo mimi.
Kuna wengine wanaita kweli kwa moyo.
Jamani.
Waenda kwa moyo? Hapana, alafu kingine pia mimi nasema kwa nawaambia, ili upate vizuri ndege ya mwanaume, at least patie baiskeli yako. Usitegemee tu kupata vikubwa kwa mwanaume ili hali wewe hakuna ambacho umetoa. Mimi to be honest, na umri nilionao, zawadi kubwa leo kutoa na sasa kila siku Bantuni hapa ni boxer bro, tena punda milia. Lakini nilivyovitoa mimi ni vingi na hawaviheshimu. Yaani ataidharau 100,000 yako sababu tu kuongeza 3,000 ya kutolea. See that? Yaani anataka toe laki kamili. Sasa mbona yangu nimetoa pia kamili, ilikata na huu mtandao wako tu. Lakini bado atakwambia kabisa kwamba kwa nini ukutoa na ya pili. Kwa hiyo nawaambia kama unataka upate kitu kikubwa kutoka kwa mtu, tanguliza pia nawe cha kwako.
Toa naye.
Yaani kuwa pia unaona pia ni mtoaji mzuri. Mwanaume hanaga huo mkono mfupi.
Kwanza kitu ambacho mimi nataka niwaambie
Kabisa.
Tutakutafutia za brand, usijali.
wanawake.
Tutakutafutia za brand.
Kitu ambacho mimi nataka niwaambie wanawake. Starehe ya kwanza ya mwanaume ni kumhudumia mwanamke.
Yeah, ni kweli. Mimi kala kangu kakiliwa na baby wewe na enjoy.
Ndio maana ukitafuta hela ukipiga bingo yako, unatafuta bebe yako kwanza imekaaje.
Unajisikia vizuri kabisa yani.
Yeah.
Umeona? Lakini sasa wanaume huwa hatupendi kuomba hela kiholela. Yaani unaona kwa kama umechukulia poa jasho langu yani. Mtu kafyatua tofali kafanya nini, katia hela yake mfukoni, alafu wewe kirahisi rahisi tu umekutana na kuku kwa picha ya kuku unataka mimi ni
Niheshimu fedha yangu.
Kosa nyingine mtaalamu ni kuweka neno tu kwenye hela mnazoomba kwa wanaume.
alafu mimi mwenyewe sijala tangu mchana, tangu asubuhi. Umeona?
Eti 20,000 tu?
20,000 tu inakushinda.
Tu vipi mbona wewe hauna?
Mbona wewe una?
Basi unazo.
No, 10,000 ni a lot. Useme tu.
Umeona?
Naomba kamilioni 3.
Alafu
Tu. Ah, man.
Ka kamilioni.
Yaani ukiweka tu hapo mimi ndo nimekosea kitu.
Kido wanaume wakipenda anaweza hata akakopa akupe.
Yeah.
Yaani mbona sawa kopi? Wao mkopi au mnipendi?
No, kwa sababu mazingira tutengenezewa mazuri. Yes, leta mazingira mazuri.
Kuna mazingira ya hiari lazima atengenezwe.
Amnipendi. Hamwezi kukopa kwa ajili yangu.
Wenzetu wa pwani wanakuambia unataka abaya, nunua kanzu, nikupe abaya.
Yes. Tena kupatia
Nyie mwanaume.
mimi nitoe habari la 95,000, sijui laki na 23.
95,000.
Lakini nyie si mnajua kwamba mwanaume kazi yake ni kuprovide. Si ni kazi yako kuprovide.
Yeah, yeah.
Sahihi.
Hatujakataa.
Sasa why wanaume wa siku hizi
Na provide wapi?
Sawa.
mnalalamika? Kwa nini mnalalamika?
Uko sawa. Sikiliza nikwambie.
Yaani ikija kwenye issue ya kuprovide
Na provide mimi wapi?
Kwani mtaalamu kasemaje hapa?
mnalala. Lakini nyie mabingwa, njoo leo njoo mvaa gauni fulani hivi. Nyie dakika 0.
Ndio uje ndio kido.
Ndio usije.
Kuja ni muhimu.
Sisi tuje na vigauni tumevaa ili iwe rahisi. Lakini sisi tukitaka nyie mfanye mambo, nyie kuna matatizo yetu, heshima hela zenu.
Omba yenu, wasimesikia mheshimu fedha zetu. Kwa nini wewe unakuwa mwema tu wakati wanataka?
Lakini nyie wewe unaweza kuomba mimi nikiwa naumwa, nikiwa we.
Yaani wanapotaka kutaka fedha wanakuwa wema sana. Yaani kuna namna anakuongesha maneno ukikaa hivi kitafakari. Alafu ukisema tu sina, unasikia poa.
Hey.
Vipi? Ndio.
Na kuambia poa.
Sina, John sina.
Hapo kama bro. That is not poor.
Hey.
That is not a way to kuisema neno poa.
Mtego.
Huwa taalamu. Lakini mimi naamini kama kweli mtu unampenda, kwanza ataheshimu ulicho nacho, utamhudumia, yes I agree, lakini pia na wewe eka ka huruma kwa mwenzio.
Yes. Vizuri kabisa.
Hebu imagine wiki hiyo hiyo umeomba siu gesi imeisha, wiki hiyo tena unasema sio mbibu wako anaumwa, wiki hiyo tena.
Sasa kwa ni shida mimi nazipanga Raul, mimi shida napanga.
Sasa kwani ufanye kazi kido? You are here at Quantum, unalipwa ujue wewe. Tena a lot of money. Sasa why mtoto unatema unampelekea bwana wako kido?
Hii kazi yako huwezi kunihudumia mimi.
Sasa hela yako inaenda wapi?
Sasa ni mpenzi wangu.
Na mimi nikasema kama nchi basi wanaume waongezwe mishahara ili tupitishe zoezi la kuwahudumia hawa watu.
Hela yangu si tusimie.
Mshahara wangu na yeye tuko sawa.
Tuweke bajeti ya pembeni ya vitu muhimu.
Hela yangu tena ihudumie na yeye. Hatuwezi kwenda hivi kama taifa. Tunawasomesha nyinyi ili mpate, mtupunguzie sisi gharama pia nyinyi mwajiriwe mpate mahela. Tusaidiane.
Mimi si ndo nasaidia kuhudumia.
Lakini kuna kitu kingine mimi nataka niongee na wanaume wenzetu hapa.
Haya,
Sawa eh?
Time tumefikiwa sasa jamani.
Yeah.
ni muda.
Kuna kitu baadhi ya wanaume wanafanya na ina cost sana wanaume wengine.
Yeah. Okay.
Kuna wanaume wana mbwembwe sana, wana uongo sana.
Yaani mtu akikutana na msichana anatengeneza picha kubwa ya kujifanya yeye mambo safi nini.
Yeah, ni kweli.
Ushaona eh? Ehe. Kwa hiyo sasa ukishatengeneza hiyo picha, msichana akikaa anaona kwamba okay, huyu jamaa kwa jinsi alivyo alivyojiportray kwangu, nikiomba laki sio issue.
Waambie.
Yeah, ni kweli.
Kumbe wewe laki ni mlima mkubwa kweli kuupanda, ila umetia mbwembwe tu kwa dada.
Na.
Umeona? Kwa hiyo tuache hizo mbwembwe. Just be real bwana. Be you alafu uone.
Ingawa na wenyewe mna wengine hao mtaalamu huwa ana tabia kutengenezea mazingira. Naona sana ili goma hili bila kutiatia Chris Brown pale.
Ah, sasa umesikia?
Shughuli inakuwa pevu hii.
Lazima ucheze na level zako.
Asante.
Cheza na level zako.
Sio kila mara brother.
Asante.
Sio kila mara.
Naomba tumalizie hapa.
Kila nyumba.
Tumemaliza. Kwa hiyo
Alafu
Ngoja kwambie, kila nyumba hata familia ambayo haina fedha huwa kuna mara moja moja za kula pilau. Sio hivyo?
kabisa.
Kwa hata wewe pia tembea level zako siku moja moja pamoja kina Kido hawa.
Hapo ndo
Danganya maisha
Sasa
unasikia?
yaendelee.
usilalamike sasa ukipigwa invoice.
Hawa ndo wanasemaga hivi, wanatuogopa, wanatuhofia.
Ukipigwa invoice sasa usilalamike.
Ah, mimi hizo invoice hizo no sipokei.
Baba, invoice yangu inaanzia 1M kwenda juu. Utawezana? Uko kwa unataka kuja kunidanganya?
Ma invoice hayo wala sitaki invoice bana.
Jamani, katafute wa level yako, katafute wa size yako ndo udili naye.
Ah, hatujaishia hivyo bwana.
Mimi bana sitafuti wa level yangu na kaa na huyu huyu
Usichoshe.
Yoyote.
bidada na maisha pia yanaendelea. Unajua kwa nini maana levels? Unajua wasichana wanahisi kwamba akishakuwa mzuri basi mwanaume atakiwa naye awe na hela. No, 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 kwa nini maana levels? Kwa
Uzuri unatunzwa Bob. Mimi siko tu hivi kwa sababu
sasa
Kwani ukiwekea kiwango cha kutunzwa?
najitunza.
kwa nini usijitunze wewe?
Alo, najitunza.
Kwa nini usijitunze?
Kwa hiyo ukija unakuja kunifuba. Yo, yo.
The Bantu, the Bantu.